Design fulani hivi kama sasa hivi tunazidi kabisa kuamini kabisa ya kwamba kitu ambacho kina trend na kina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Zari. Yaani ukiingia tu katika mitandao ya kijamii mbalimbali, Twitter, Instagram, Facebook, ni mwanadada ambaye anafuatiliwa sana kiundani sana sana, kila mtu akitaka kufahamu nini hasa sasa hivi kinaendelea katika maisha ya mwanadada huyu Zari the Boss Lady, kulingana na kile ambacho yeye aliweza kukisema juu ya ndoa yake ambayo anaitarajia hivi karibuni, na ndoa ile kusemekana kabisa ya kwamba ni private, na akasema mwenyewe ya kwamba itakuwa ni ndoa ambayo ni private, watafunga ndoa wawili, yeye na King Bae wake ambaye huwa amekataa kabisa kutuonyesha King Bae ni nani, akiwa anaweka picha mbalimbali katika mitandao ya kijamii, tukizungumzia ukurasa wa Instagram, akiwa anajiposti tu yeye na King Bae wake, lakini anatuonyesha baadhi ya sehemu za mwili wa King Bae wake, tukimaanisha kwamba style fulani tunaweza tukaona mikono, tukaona miguu basi tu, lakini kumuonyesha sasa kabisa tumfahamu sura ni nani, hicho kitu mwanadada Zari kama design fulani hivi anataka mapaparazi waendelee kuchokonoa peke yao ili waweze kujua haswa, lakini yeye hataki wala hayuko tayari kabisa watu wanamfahamu King Bae wake. Itakuwa anaogopa kuibiwa kama alivyoibiwa Diamondplatnum, lakini ndio hivyo ambavyo yeye anafanya sasa hivi, kwa sababu anaamini kabisa kwamba nyakunyaku wapo kila mahali, wanaweza wakamnyakua pia King Bae wake. Anaamini atakuwa ni handsome sana, ndio maana hataki kumweka kila mtu akamfahamu wala kumuonyesha. Ameamua kufanya mahusiano kwa kipindi hiki yakawa ya siri sana. Moja kati ya story ambayo nimekusogezea ndio hiyo ambayo inamuhusu mwanadada Zari the Boss Lady kufunguka na kueleza kabisa ya kwamba hayupo tayari kwa namna yoyote ile kuweza kumruhusu mtu yoyote kumfahamu King Bae wake wala kumposti kwenye mtandao wote ule wa kijamii, licha tu ya hizo picha ambazo huwa anaziweka katika ukurasa wake wa Instagram akiwa tu anamuonyesha mikono nini, clip vya video, lakini atuonyeshi sura yake. Hapo tu unaweza ukakadiria ukajumlisha hiyo mikono miguu, basi tukapata kutambua sura yake. Mimi sijasema, lakini nakwambia tu kiuhalisia kwamba hataki tena manyakunyaku wamnyakulie bebi wake. Tunamzungumzia King Bae Sweet mwenyewe, mpenzi ambaye kwake yeye anaona anafaa, mwanaume ambaye amemchagua katika wanaume wengi waliopo. Si kwamba kakosa mwanaume, mwanadada Zari ni mwanadada ambaye analipa, alafu pia ni mwanadada ambaye anachapaa, anajitegemea, ni mpambanaji, mfanyabiashara mkubwa, anatambua kwanza nini anakifanya. Kwa hiyo hajakosa mwanaume wa kumuoa, lakini yule ambaye yeye alikuwa anamhitaji tunaamini kabisa ndio huyo ambaye amempata. Ndio maana hataki kabisa kuona manyakunyaku wakimnyakulia mpenzie ambaye anampenda King Bae wake, na yeye akiwa kama Queen Bae, basi ameweza kueleza na kuweka wazi kwa kila mmoja aweze kutambua kabisa ya kwamba hata siku ambayo atampeleka mpenzi wake, kwa sababu sasa hivi wako kwenye harakati za kutambulishana, akamtambulisha kwa Uganda na huyo mwanaume sasa akamtambulisha huko ambako anatokea. Akasema kabisa watu wanasubiri na wanamnyemelea siku ambayo anaenda kumtambulisha mumewe mtarajiwa ndo waweze kumfahamu hapo, lakini amewashuhudia kabisa mapaparazi ya kwamba hawatofanikiwa kabisa kumfahamu King Bae kwa sababu yeye ndo Queen Bae, alafu yeye ndo anatoa maamuzi kwa sasa hivi ya kwamba ni lini atamuonyesha King Bae wake, lakini sio mapaparazi kumpangia siku ya kumuonyesha. Kwa hiyo akaamua kabisa kufunguka na kueleza design fulani hivi kama mimi naona tu bana, kwani vipi, sio lazima wamfahamu, kwanza wakimfahamu inawasaidia nini? Ndio hivyo ambavyo yeye ameamua kufunguka, haimsaidii kitu chochote. Kwa hiyo yeye ndiye anataka kabisa kumfanya awe surprise kwa watu, hata kwa mapaparazi pia na nyakunyaku. Taarifa tu zimefikishwa na mimi nazisogeza hapa kwa sababu lazima wewe ufahamu kile ambacho mwanadada Zari ameamua kukifanya kwa sasa hivi, ya kwamba anahakikisha kabisa yeye atamuonyesha King Bae yake siku ambayo ataamua yeye ndio atamweka wazi. Na akaeleza mengi sana. Kwanza kabisa akaeleza siku ambayo wataenda Uganda kuenda kumtambulisha King Bae kwenye familia yake, kila mmoja atatumia usafiri wake. Si kwamba kila mmoja atatumia gari lake, hapana. Ni kwamba kama ni ndege watapanda, basi huyo atapanda hii hapa na King Bae atapanda ya kwake, kwamba hawatopanda ndege moja, na pia tiketi zitakatwa kwa wakati tofauti tofauti. Ni kama staili fulani hivi, maisha fulani ya ajabu, alafu inakuwa kama surprise kwa sababu ni kitu kipya, yani staili mpya ya mtu ambaye anafahamika, anafuatiliwa kufanya hivyo. Tumefahamu wadada wengi wa town, wadada wengi Ambao wana make headline katika mitandao ya kijamii huwa wanapenda show off, kuonyesha wapenzi wao, mpenzi ambaye sasa hivi yuko naye anamuonyesha, akimsifia, akionyesha manjonjo, hatuelewi ni ili kumuumiza mpenzi ambaye atakuwa ameachana naye au vipi. Lakini imekuwa tofauti kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Yeye afanyi show off, ingawa anaonyesha tu kidogo kidogo vipicha, visehemu tu vya mwili wa huyo King Bae wake, lakini hatuonyeshi kabisa kiuhalisia kwamba ni nani tuweze kumtambua. Hapana, yeye afanye sana show off kwamba tunabana sasa hivi tunaelekea Uganda kwenda kutambulishana nyumbani. Hapana, yeye anachokifanya mwanadada Zari the Boss Lady ameamua kufanya siri. Hatutambui ni kwa nini, ama itakuwa King Bae tunamfahamu wengi, bado hatujafahamu, lakini naamini kabisa ingekuwa Zari anaishi Tanzania, kwa sababu sasa hivi anaishi South Africa, aishi upande wa Tanzania, lakini angekuwa anaishi TZ, basi wale mapaparazi ambao huwa wanatembea mpaka nyumbani kwa watu, kuingia mpaka chini ya uvungu kukagua vyote ambavyo vinaendelea, naamini wangekuwa wameshamtambua mwanakaka huyo ambaye ni King Bae wa Zari the Boss Lady. Lakini kwa sababu yuko South Africa na watu wengi wanatamani kumfahamu na kweli wanamfuatilia kwa namna moja ama nyingine, kuchunguza zaidi ili kufahamu huyo King Bae ni nani, basi haijaweza kufanikiwa kwa sababu mapaparazi wengi ambao wanavutiwa na kufahamu maisha ya mwanadada Zari yanaendaje, kafanya nini kila siku, wapo mbali kidogo na mwanadada yule, na sasa hivi anaishi kule South. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu sana wa Tanzania kufahamu mpenzi sasa hivi wa mwanadada Zari the Boss Lady ni nani, King Bae huyo ni nani. Na sasa ametoa ugumu zaidi ya kwamba hawezi kabisa kumuonyesha ni nani, ingawa watu wanatamani sana kumfahamu, ila yeye kwa sasa hayupo tayari kabisa kuweka wazi kuhusiana na mahusiano yake yeye ama kumuonyesha King Bae ni nani watu wakamfahamu. Hayupo tayari, hata jina lake tu ametunyima. Tunamfahamu tu King Bae wangu, King Bae wangu, na yeye ni Queen Bae, kwa hiyo na yeye ni King Bae huyo. Imekuwa hivyo, hajakubali kabisa kuweka wazi wala hata kututajia tu jina lake ama tu kutuambia ukurasa wake wa Instagram, ingawa watu wanazidi kuchokonoa na kuhakikisha kabisa kuwa wanapapasa kila mahali waweze kumfahamu huyo King Bae ni nani, lakini hawajafanikiwa kabisa. Na akaweza kufunguka zaidi na kusema ya kwamba ni kweli mpenzie, si kwamba sio mtu wa mitandao ya kijamii, ni mtu wa mitandao ya kijamii sana sana, na ana akaunti yake katika ukurasa wa Instagram, lakini yeye hapo hayataki kabisa ile akaunti yake watu waweze kumfollow, ingawa ni private ile akaunti. Kwa hiyo pale ambapo utamfollow yeye ndiye atakubalia na kuaccept au anakufanyeje. Kwa hiyo ndio hivyo, huwezi kuona kitu chochote kwenye akaunti ya mwanakaka huyo na watu hawawezi kuifahamu. Si kwamba hayupo kwenye mitandao ya kijamii, na yeye yupo, kwa sababu ndo dunia sasa hivi ya utandawazi bwana. Kila kitu unakipata katika mitandao ya kijamii, kwa sababu hii ni global world, tunasema hivyo. Kwa ni lazima kabisa kila mtu unampata kule, ukiwa unamhitaji una search tu kila kitu. Angekuwa tu ametoa angalau jina tu la kwanza, la mwisho, wala la katikati, yani na kueleza kwa jinsi ambavyo wabongo hawakawii, basi wangehakikisha kabisa kwamba wanamnyapia nyapia mwanadada Zari kwa jina ambalo atalitoa la mwanakaka huyo, ili tu waweze kumfahamu ni nani. Lakini naye amekuwa mjanja sana, kwa sababu ni mwanadada ambaye huwa haishiwi maneno, naye akiamua bana kukupa anakupa. Mwanadada fulani hivi ambaye yuko vizuri sana na anajua nini ambacho anafanya, anatambua kitu ambacho anakifanya. Alivyoeleza katika interview kwamba ndoa ni makubaliano ya watu wawili, na yeye amekubaliana na King Bae wake waweze kufunga ndoa. Akaeleza ya kwamba hiyo ndoa yao itakuwa ni ya siri, ni ndoa ya watu wawili, ni private. Ndio maana kila kitu wanakifanya kisirisiri, kwa sababu huwezi ukasema ndoa ya siri alafu ukawa unaonyesha mambo mengine, labda sasa hivi tuko nyumbani, sisi tunafanya nini. Kwa hiyo ndio maana akafanya hivyo. Na cha muhimu zaidi ambacho mwanadada Zari the Boss Lady amekizungumzia ni kwamba tu si lazima kila kitu kiwekwe katika mitandao ya kijamii, vitu vingine ni personal issues, kwa hiyo ni lazima tu viwe siri. Hana budi kufanya hivyo kwa sababu ndivyo inatakiwa. Tunaona kabisa uhalisia kwamba hata mpenzi ambaye sasa hivi mwanadada Zari the Boss Lady amempata, inaonyesha kabisa kwamba ni mwanakaka ambaye ni mstaarabu, na yeye pia hapendi mitandao ya Kijamii, kwa sababu angekuwa naye anaipenda basi angeamua kuweka hadharani na angemshawishi mwanadada Zari the Boss Lady, kwa sababu wamependana na wana mapenzi ya dhati, aweze tu kuanika kila kitu hadharani. Lakini inaonyesha na uhalisia upo ya kwamba hata naye atakuwa ni staili fulani hivi, kama ni mtu ambaye apendi sana social media na sio mtu wa drama, apendi dramatize kwamba kila kitu aeke wazi afanye hivi, maana kwa drama bana watu wao wanapenda sana kufanya drama na watu maarufu, lakini yeye amekuwa ni mtu fulani hivi amazing, alafu yuko unique sana, special, tunaweza tukasema mtu mpole ambaye huwa anatulia tu hata akiwa yuko na mwanadada Zari, ni mstaarabu, ana manjonjo wala nini. Kwa hiyo ndo haya ambayo kwa siku hii ya leo nimekusogezea mtazamaji wa Bongo Touch, nikihakikisha kabisa ya kwamba unafuatilia vizuri stori zote ambazo nimekusogezea zinazokuhabarisha, kuelimisha na kukuburudisha katika Tanzania na nje ya Tanzania, tukihakikisha kabisa ya kwamba unapata kile ambacho wewe unastahili. Mimi ni Ania na hii ni Bongo Touch. Utakuwa umetisha kinomanoma kama utaendelea kutouch na Bongo, na nitoe shout out sana kwa wewe ambaye unazidi kutenga time yako na kuifuatilia Bongo Touch kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch nikuambie tu see you next time, bye bye.